Uhali gani mtazamaji wa Kishamba TV, wakati mwingine, siku nyingine na wasaha mwingine tulivu kabisa, tumekutana kwa ajili ya kutazama mengi ya kimichezo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Nakwenda kuzungumza na mchambuzi wa soka, huyu ni Zuberi Joji. Mara ya mwisho alipokuja hapa tukazungumza mambo mengi ya dabi, na leo hii tena tunakuja kuzungumza mambo mengine ya mpira. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Mambo namshukuru Mwenyezi Mungu inakwenda vizuri.
Mvua hizi hazijakuathiri?
Kiasi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu athari ya mvua sio tuathirike sisi tu, wenzetu wa pembezoni, majirani, marafiki, jamii kwa ujumla, ni tumepata athari kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Sawa, tutazame mwenendo wa ligi na kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa hivi sasa hususan katika upande wa klabu ya Simba. Baada ya kupoteza goli mbili, mengi yameibuka, wengine wakigeukia upande wa kocha mkuu Abdelhak Benchikha wakisema kwamba afanyiwe tathmini kwanza, tokea amekuja ameongeza kitu gani, na wengine wakienda mbali zaidi wakisema bwana huu ni wakati basi atupishe aende. Wewe unasema nini?
Kumhitaji kocha kuondoka kwenye timu ni sawa na mwanasiasa, ima rais, mbunge au diwani. Jamii inapomwona kuna mambo hayaendi sawa sawa, akiamini yeye ndio mtazamaji mkuu, ndivyo anavyotazama kocha. Na sababu za kumtaka Benchikha aondoke zipo kwa wenye sababu, lakini pia Ted, kwa wale ambao wanaona hahitajiki kuondoka na wao wana sababu, kwa sababu ukitazama Simba namna inavyocheza, watu wa mpira wanasema enigma of the team, timu inacheza kama fumbo. Unajua fumbo ulijui nini kitajiri, eh? Ni kitu ambacho hakitabiriki na mara kadhaa ndio Simba inavyocheza kwa muda mrefu tangu kaja Benchikha, na unaweza ukaona mwendelezo wake wa kucheza mechi baada ya mechi, hujui timu inaleta matokeo gani.
Ndiyo.
Lakini hii enigma of the team kwenye Simba haikuanza wakati wa Benchikha peke yake, utaona hata wakati wa Robertinho kadhalika. Sasa hoja imekuwa kwa kuwa amekuja katikati ya msimu, basi ni sawa tu kumwacha asubiri ajenge timu. Ni sawa, lakini sio sawa sawa, kwa sababu timu ni mjumuiko wa watu na hata kocha yoyote, hata kama atatengeneza timu yake na haitofanya vizuri, bado ataletwa kocha aendelee kuiendeleza timu.
Ndiyo.
Kwa hiyo nini naweza kusema kwa Simba, kwa nini watu wanasema Benchikha aondoke? Wanaona kama hakuna kitu ambacho kina mwendelezo katika uchezaji chini yake, sababu ana mechi zisizopungua 10 15 kwenye msimu, nusu msimu kacheza CAF Champions League, kuna baadhi ya mechi kacheza kwenye ligi, timu inaonekana ina changamoto baadhi ya maeneo, wachezaji hapana shaka unaweza kusema wachezaji amesajiliwa, lakini dunia sasa hivi ni makocha wachache sana wanasajili wachezaji, kwa sababu timu zinakuwa zina ma DT, ma technical director, timu zina ma sporting director ambao wanasimama kutafuta wachezaji kwa maslahi ya namna timu zao zinavyocheza. Kwa hata kama kutakuwa na kocha mambo yako sawa sawa, kocha anayekuja anakuja kufanya kazi na rasilimali zilizopo. Sasa uwezo wa kocha unapimwa namna ambavyo mtindo wake wa kucheza kwenye timu unaonekana, wanasema playing style. Sasa kwa nini sasa hivi baadhi ya watu wanaweza wakatamani Benchikha wakaona kwamba aondoke? Wanaweza kaona mbona tangu kaja hatuoni mtindo wa huru wa kucheza wa Simba, ni kama ndio enigma, yani inacheza kama fumbo. Shida iko wapi? Kwa sababu kaja tayari ana mechi kadha kacheza, lakini wapo watu watamani kuona mbona pre-season. Sasa watu wanajua pre-season ni na nini? Pre-season ni maandalizi kabla ya msimu.
Ndiyo.
Una wachezaji wapya, mnafanya physical workload, mnawajezea uwezo, nguvu, na ndio maana imegawanyika katika majuma nane. Juma la kwanza mtu anafanya physical training, pumzi, mazoezi, pumzi, wepesi, wanasema agility, flexibility, unyumbulifu, yote hayo na unawapima kama wanaweza kwenda aerobic na anaerobic.
Mazoezi ya nguvu kweli kweli. Kupunguza kilo pale.
Lakini unakuja juma la pili, mnakuja kwenye ufundi, na ufundi kwenye mpira ndio pasi, kupokea, watu kufanya zile movement za kawaida, kukokota, kucheza, kushuti, ndio pasi. Juma la tatu mnakuja tactics, mbinu, tunachezaje sasa tukiwa tunajilinda, tunajipangaje kwenye mfumo. Juma la nne unago na haya, kila majuma yana majaribio yake. Ndio maana tunaona pre-season timu kama Yanga inaweza kacheza hata na Sinza United wiki ya kwanza, anachokiangalia mwalimu ni endurance, nguvu ile ya wachezaji kiwanjani, maana yake ndio pre-season nakwenda. Lakini sasa ikaenda wiki ya pili ya ufundi, basi unapandisha timu kidogo, maana yake kwenye football kuna kanuni wanasema kutoka kwenye wepesi kwenda kwenye ugumu, maana yake easy to difficult. Inakuja inacheza wakati huo, wanaangalia nini ambavyo timu inacheza, unakwenda juma tatu. Kwa hiyo baadaye ukijumuisha hivi vitu ndio unapata timu imeunganika. Mkienda wakati sasa wa mid season kwenye mechi timu kick off to kick off training, wanasema wenyewe, wana kitu wanasema OBS, observation based training, ni mafundisho yanayojikita kwenye utafiti na uchunguzi dhidi ya wapinzani. Kwa sababu sasa hivi ukimchukua kocha wa Simba anapocheza dhidi ya KVZ, anawatafuta KVZ wanachezaje, naye aandae timu yake kucheza vipi ili apate matokeo. Sasa hapa huwezi ukasema kocha akija hapa apewe muda wa pre-season, tayari huku watu washakuwa na pumzi tayari, wana nini, na timu zinatofautiana.
Ni vigumu. Ndiyo.
Kwa mfano unakwenda kucheza na timu ambayo watu wana kasi sana, lazima siku hiyo utafanya training yako kwa sprint. Jamani, hawa watu wana kasi, lazima tu sprint.
Tuwakabe sana kwenye nafasi fulani. Sasa hii mafundisho yanabadilika, mafundisho ya pre-season, mid-season na hata post-season. Sasa post-season msimu ukiisha, kama sasa hivi unaona mcheza mpira anacheza basket, unamwona mwingine anaenda kuogelea, unakuta watu wanatoka kwa Ibiza wanaogelea, mwingine anakuja anapumzisha mwili kubadilisha mazoezi. Sasa kwa nini sasa hivi hoja inakuwa je, huyu Benchikha mpaka hapa tuliposema hajatuonyesha uwezo wake au inakuwaje? Au ndo tumsingizie wachezaji wabovu? Maanake kazi ya kocha ya kwanza ni kuwajengea uwezo wa wachezaji, lakini kazi ya pili ni kuwaunganisha wachezaji. Kwa sasa hivi, kwa namna ambavyo soka lilivyoendelea, tunaamini elite players, wachezaji wanaocheza Premier League ni wachezaji ambao tayari wana uwezo wao wa kutosha. Hatutaki kumuona kocha anamfundisha kukota mpira mtu wa Premier League. Tunategemea kocha anawaunganisha na kuwatengeneza kwenye playing style, mtindo wa kucheza kutokana na mbinu zake. Sasa hapa ndio wale wanaoangalia mambo ndani, Teddy, wanajaribu kutamani kwamba mbona Benchikha sasa kama anatuyeyusha, muda umetosha, timu hai display na tunaona bado tunacheza enigma, mchezo kama fumbo, wanatamani kuona hivyo, lakini ukweli unabaki pale pale. Kumpa muda inategemea mnakuja na mpango wa muda mrefu kwa kiwango gani, kwa sababu pia kumpa muda coach inategemea mpango wa timu, kwa sababu kuna timu zinajijenga kwa mpango wa muda mrefu, lakini zipo timu zinataka matokeo haraka, zinataka makocha wanaweza kuunganisha wachezaji haraka bora na kucheza. Uona mifano, tuna makocha tu bora wanapewa timu zenye wachezaji bora wanaweza kuleta matokeo. Wako makocha wa kawaida anapewa timu ya wachezaji wa kawaida anapandisha viwango vyao. Ndio leo unaona kuna Sebastien Desabre, watu wanatamani muone akafundisha Liverpool, wengine tunaweza muona Brighton kama timu ya chini, lakini wanaangalia jitihada zake za kufundisha pale Brighton.
Anawapandisha viwango vyao,
Je, akienda kukaa kwenye timu ina budget kubwa, ina wachezaji wakubwa, atakuwaje?
namna ambavyo anainua viwango.
Kwa hiyo kuna wakati watu wanaposema kocha anahitaji kuanzia pre-season ni kitu kingine. Kocha kick off to kick off tu unamjua huyu ni kocha mzuri au mbaya.
Sasa pale kwa Simba Benchikha amefeli wapi mpaka hivi sasa? Ukitazama anastahili kuendelea kubaki ama aende?
Binafsi sitaki kusema aende au abaki. Kufeli kwa Simba ni matokeo, sababu sasa hivi Simba walikuwa kwenye michuano na wanafikiri tangu mwanzo mpango wao ni ligi. Basi wakitoka kwenye ligi tuwaone wanacheza CAF Champions League, hatua hiyo waliotaka. Sasa hivi kunakuwa na malalamiko mengine wanaohusia Benchikha, mbona aliwaruhusu wakina Otho Bareke waondoke, wakina Moses Phiri, na sio wakati mwingine coach, kuna wakati mwingine ni management. Mmeshindwa kukubaliana na viongozi, agents wa players, mnaachana nao. Lakini kuna wakati mwingine mnaweza mkaona wachezaji wakati wako kuna click nzuri. Kwa mfano, wakati Baleke anaondoka, watu wengi wa Simba walishakubali kwamba Baleke ana flop, utakumbuka, na walitamani kuona anayekuja awe bora zaidi ya Baleke. Bahati mbaya ndio wamekuja watu ambao pengine kwenye form haijawa nzuri, na si kwamba ni wabaya wa kiwango, ni wachezaji wasiofanana kaliba.
Kina Jobe na Fred.
Unajua kuna kitu kibaya ukatoa mtu ambaye alikuwa na muonekano fulani tofauti na mtu, alafu akaja mwenye muonekano tofauti ambao uko chini, unakuwa tofauti. Kwa mfano sasa hivi nikimwangalia mtu kama Fred, Fred ni striker mzuri, lakini kwenye aina ya uchezaji
Na namba zake pia alipotoka zilikuwa zinaonekana.
zinambeba na ametuthibitishia hilo. Watu waache ile haraka tu. Ni striker mzuri, ana uwezo kwa score, lakini sio striker ambaye anaweza kafurahisha watu akiwa anacheza. Faida ya Fred kwenye ligi yetu, kwa nini anafunga? Fred ni energetic, ana nguvu. Na ukimwekea one on one mpira ukikaa nao yeye, hakuna mlinzi anayeuchukua. Na utaona. Yani one on one Fred mzuri. Na ndio maana ligi yetu unaona anakuja score sheet yake nzuri tu. Kinachomfanya Fred asiwafurahishe watu, yeye ana improvisation. Kama kachukua watu kaenda kwenye sanduku, kaenda katoka huko anacheza, ndio vitu ambavyo watu wanapenda. Unajua football ina utamu wake. Lakini one on one Fred anafunga.
Udambu unakosekana.
Na utaona magoli yake mengi ni yale wanasema ya mapambano, aggressive goals. Anapambana na watu anafunga. Na anafunga vizuri, ana uwiano mzuri, nafikiri goli kama 4 kwenye ligi naona, na juzi jana tumeona hivyo. Lakini mfungaji sasa anatumikaje kwenye timu? Ni mpango sasa wa timu kuangalia kuwa na wachezaji ambao wana ubora na uwiano. Shida ya Simba ambayo mimi naiona, ambayo pia hata inaweza kama imemwathiri Benchikha na kauli zake anazosema na ukweli, wachezaji wa Simba wanaoanza na wanaobaki benchi ni tofauti baina ya mbingu na ardhi. Kiwango hakina uwiano. Hawana timu mizania kwenye simu, wasema team balance. Unajua wachezaji lazima wawe na performance discipline. Mchezaji anayetoka anaingia, basi kuwe na uwiano mzuri wa kucheza, hata kama hawezi kufanana, sababu ni binadamu, hawezi kufanana.
Na anaingia.
Lakini Simba imekuwa tofauti sana. Wameshajaribu hapo kufanya rotation, ametoka kaingia Kazi, na Kazi naye kaingia kwa hisia tu, kwa sababu Kazi alikuwa ana game time kama alivyo Kennedy Juma.
Akitoka Inonga alobaki pale ni Kazi.
Kwa nini? Kwa sababu watu wanapiga piga kelele hawaaminiani. Akaenda Kazi, tukaona jana tumeona wameanza na Kennedy. Nini maana yake? Timu tayari imekosa utulivu wa jumla. Sasa hizi ndio shida ambazo zipo ni kikosi cha Simba. Ni masuala ya kiufundi na mbinu, lakini yanaathiriwa na kukosa mtu kama mkurugenzi wa ufundi mwenye jicho la kujua timu inataka nini. Hata Yanga wanaowaona, mbona kuna sajili zao za kubumba bumba zimefanyika hapa, lakini hakuna kelele, kwa sababu wakifanya sajili zimebumba wanajikita kwenye mantiki.
Katika tano moja imebumba.
Imebumba haiwatoi mchezoni, isipokuwa wanajaribu kuangalia tunaifeed vipi. Wanafanya sajili zinabumba, wanaangalia tunaifeed vipi. Sasa sio sajili ikibumba basi watu mambo ya kwa mfano sasa hivi nikikuuliza wewe, Simba wana shida viongozi? Ni Mangungu aondoke?
Hatufahamu. Hatufahamu.
Hata wewe ukienda pale Teddy, wanakutimua. Kwa sababu gani? Simba shida ya kwanza ni budget kwenye timu yao.
Tuliambiwa bajeti kubwa.
Ipi sasa?
Tulitajiwa bajeti takriban bilioni 27.
Sasa ile ni budget ya makadirio kwenye budget. Unajua budget ni makadirio. Tunataka bilioni 27.
Na kinachotoka ni kingine.
Vyanzo vile vinavyo tunavyo vya kuzingizia hiyo fedha. Kwa mfano sasa hivi Simba chanzo chao kikuu ni 49 ya Mo.
Lakini pia wanamdhamini huko pale, anatoa wadhamini wapo wengi.
Milioni 200 sijui milioni 300. Tukiuliza jezi zao tangu wameingia na Sunderland, tunafahamu wakati wanavunja na vunja bei walisema hali iko chini. Baada ya kuja na Sunderland wamepata nini? Hawasemi kwamba wamepanda faida zaidi kuonyesha kibegi na kuonyesha WhatsApp group. Maana yake kuna shida. Shida ya kwanza ya Simba ni budget, uwezo wa kusajili wachezaji wa gharama kubwa, na hata hawa kina Jobe na hawa kina nani si wachezaji wa gharama kubwa, kwa sababu uwezo wa kuchukua wachezaji wa gharama kubwa uko chini.
Kina Freddy.
Na shida ya sasa hivi haitaki kusemwa. Ndio maana watu wanatamani Mo, wanamsema Mo aongeze hela. Mo anaongeza hela vipi? Mkataba wenu na nyinyi ni bilioni 20 na anazitoa kwa namna fulani.
Kwa kipindi cha hapo katikati kuna wachezaji wengi sana wameingia Simba na kutoka, wengine tuliona Mapinduzi wakatoka misimu kama mitatu hii. Kuna wachezaji wengi sana wameingia na kutoka. Tunaweza kusema shida pia ipo kwa uongozi ambao wanaleta hao wachezaji.
Ipo kwa sababu wachezaji duniani wanasajiliwa kwa namna mbili. Ya kwanza wanasema scouting. Scouting ni kufuatilia. Ukiona scouting ni uchunguzi, unafanya scouting.
Uchunguzi. Na Simba wanayo.
Sasa sio wanaye tu. Unaweza kuwa na scout wa kwako, lakini dunia sasa hivi timu haitakiwi kuwa na scout. Timu inadili na mascout mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali.
Na wale agencies
Nitakupa mfano. Agencies ni watu wanaomiliki wachezaji.
wanaomiliki wachezaji.
Ambapo leo hii mimi nikisema namtaka mathalan nani, namtaka Shalulile, nahitaji nini? Ni agent ya Shalulile na performance tunaiona kwake. Scout wetu anamfuatilia Shalulile na mfumo tunaocheza timu yetu.
Ona,
Lakini kuna clinic. Clinic ni uchunguzi. Ndio ambao umelalamika hapa Teddy kwamba tuliona Simba hapa Mapinduzi wameleta watu. Mfumo wa kliniki ni wa kizamani sana kwa sababu unaleta wachezaji kama uwajui ili uwaone.
Wameingia wachezaji wengi sana.
Kwa hiyo sasa kuna mawili.
Majaribio.
Anaweza akaja mtu akaclick sio ukamwona mtu mzuri. Baada ya kukaa naye hovyo.
Alifanya hivyo yule mshambuliaji wa Singida yule Kazadi.
Wa Singida yule kwa mtindo wa kliniki. Sasa hizi kliniki kwa timu kama Simba, Yanga sasa sio za kliniki. Ni timu ambazo zinafanya scouting kwa kudili na mascout mbalimbali. Unamfanyia scout mchezaji, unafuatilia performance yake. Na kwa sababu unamuona kwenye michuano. Na hawa sasa hivi wanatakiwa wasajili wachezaji wa viwango vya Afrika, African Classic Player.
Ndio.
Tutolee watu wanacheza vilabu vinavyotisha Afrika. Tutolee watu wako Petro de Luanda. Tutolee watu, lakini pia wanaweza wasiwe vilabu hivyo. Ukajaribu kuscout wachezaji bora katika vilabu fulani, lakini katika ubora sana, katika uwezo mzuri, kwa sababu wamekuwa wanajiattach na watu ambao wanaweza kufuatilia wachezaji. Sasa kwa bahati mbaya ukiona timu inasajili kwa clinic nyakati za sasa hivi, timu ambayo inacheza katika michuano ya kimataifa ya ushindani, ujue kuna shida kwenye management yake, kwa sababu ya clinic nyingine ni pesa ndogo ya hizo timu. Hawawezi kufuata agents wa wachezaji bora wakawaleta. Kwa hiyo hebu ngoja tuwavizie vizie hapa, pengine tunaweza kubahatisha mtu wetu wa bei rahisi. Ndio mnafanya clinic kama ile, njoeni. Njoeni mnacheza, mnapewa mechi zile wanasema pure match fitness level kama zile za Mapinduzi, tukuone ukoje, utatusaidia.
Mechi nne zinakufaa utuoneshe.
Sasa mechi ile mtu mwingine kambani kambani, ukimleta kwenye mechi za ushindani hamna kitu.
Bonge la mchezaji hamna kitu.
Tufai. Kuna mchezaji aliletwa hapa, amemtoa Zimbabwe Simba. Tulimuona Mapinduzi, kila mtu akaona kweli atawatosha huyu jamani. Yale ndio tabia za scouting.
Walioingia kwenye dirisha dogo ni wengi sana.
Dirisha dogo yani.
Lakini tumtazame Benchikha, mifumo yake inaendana na falsafa za Simba ama anaonewa tu?
Kuna mambo mawili, kwa sababu wanasema wachezaji ndio wanatengeneza mfumo ambao kocha ndio mwenye mfumo. Sasa kocha siku zote anatafuta wachezaji ambao wanaingia kwenye mfumo wake, na kama nilivyosema, Benchikha ni kocha mzuri, sikatai uwezo wake naujua, lakini Benchikha anataka wachezaji ambao wana nguvu na kasi, wenye uwezo wa kupambana kiwanjani muda mrefu, kwa sababu Benchikha anataka viungo ambao watu wa mpira wanasema wana ability kushed defensive lines na kuspring counter attack.
Mfumo wake.
Maana yake nini? Kuwa na kiungo ambaye ana uwezo sana wa kulinda back four walinzi wake, lakini pia kuanzisha mashambulizi ya haraka, kwa sababu mtindo wa Benchikha sio wa kutawala uwanjani, ni mtindo wa kushambulia kwa nafasi zinazopatikana katika mkakati maalum, ndio anaita fast attack. Sasa wachezaji wa namna hiyo unao, lazima una wachezaji wenye nguvu, wenye kasi kiwanjani, wenye kuotea matukio na kwenda kufanya mashambulizi. Sasa kwa bahati mbaya ya Simba, uwiano wa wachezaji kama hao kwenye timu hawapo. Wengine wapo, unaweza ukatafuta ukamwona ana mbio ana nini, lakini kwenye uwiano wa majukumu ukoje? Sasa timu inatengenezwa na watu 11 akiwemo na golikipa. Sasa kama kuna watu hawaendi kwenye uwiano wa mfumo wa mwalimu, lazima timu hiyo itaflop. Ndio unaona hiyo enigma of the team. Timu inacheza kama fumbo. Sasa ni kazi ya mwalimu sasa anapogundua kosa. Sasa miongoni mwa kazi ya kocha ya kwanza ni pamoja na kusahihisha makosa baada ya kuyabaini. Wanasema observation and correction.
Sasa kama umebaini makosa uyasahishe tu yaone. Na ndio maana tukiona timu haibadiliki kabisa, lazima useme kocha hafai. Hata mimi ukiniuliza hapa Benchikha nasema kwa hiki nilichokiona hafai.
Siku Lakini Zuberi, baada ya ujio wa kocha Benchikha katika michezo kadhaa ile ya kimataifa, mpaka anamalizia hatua ya makundi mpaka anaipeleka timu robo finali na ile michezo katikati ya ligi kuu, Simba kama ilibadilika fulani hivi, ama tunasema ile ni homa ya kocha mpya na sasa hivi watu wamerudi kwenye hali yao.
Ndio sasa imebadilika kitu gani? Kwa sababu kubadilika kwa timu ni pamoja na matokeo na mwendelezo.
Kipindi kile Simba ilikuwa inacheza vizuri na watu walikuwa wanasifia, kumbe Simba imebadilika, sio Simba ya Benchikha, sio Simba ya mpira mgumu.
Nafikiri kuna kitu watu walikiona. Simba ilicheza na nani wale?
Johnny ikabadilika pale ndo alianza
Jwaneng Galaxy. Ilicheza Jwaneng si timu shindani sana. Nilikuwa nasema mapema. Jwaneng hao mbona sio timu shindani? Baada ya Jwaneng kilichofuata nafikiri unakiona. Kaenda na nakumbuka walicheza na ASEC kama sio ASEC no.
ASEC wakaenda walianza kwa Wydad.
Walicheza na ASEC wale. Kwa Wydad akafungwa, wakacheza vizuri.
Wydad akafungwa goli 2, wakaenda kwa ASEC.
Sikatai, lakini shida nimesema enigma, hawana muendelezo ule wa ubora ambao kila unajua timu ni kama mtu ambaye anafanya mazoezi, kadiri anavyoenda mazoezi yaendelee kwa ubora na kiwango kiendelee, kama changamoto ziwe mpya, sio zile zile.
Wanazidi kuwa fiti zaidi.
Shida ya Simba wamekuwa na changamoto zile zile, makosa yale yale. Shida ni ile. Sasa unarudi ni wachezaji, ni kocha. Kazi ya kwanza ya kocha ni kurekebisha makosa yale yanayokusumbua, ndio yarekebishike. Lakini ukishaona makosa ni yale yale, hali ile ile, unaweza kusema je, ni wachezaji? Sasa kama wachezaji mnaangalia sababu zingine nje ya wachezaji. Na hakika kocha ana nafasi yake kwenye mapungufu na wachezaji wana nafasi yao, lakini kwa kiwango kubwa ni coach, kwa sababu coach ndio anayetakiwa afanye marekebisho kwenye timu. Na ndio maana tukiona mambo hayaendi, uweze kukuta mtu anavunja timu nzima. Anaanza na kocha kwanza, kwa sababu ni mmoja. Alafu anaanza wachezaji ku offload wale ambao wanahisi kuja. Na kwa mfano timu ya Simba sasa hivi hata mashabiki ni kwa sababu hawafuatilii shida ya timu yao. Hivi ni kweli ni timu yote ya kufukuza pale? Hapana, kuna maeneo ya kufanya marekebisho na maeneo haya yanahitajika kujua shida iko wapi.
Ndio.
Leo wanasema Saido atoke. Saido ana goli ngapi pale? Si ndio kuna mshangilia msimu uliopita hapo. Juzi tu hapa. Je, Saido atoke atakiwi na nini? Ni kwa sababu sasa hivi ujue hawajui adui nani. Adui wa kwanza wa Simba ni budget. Uwezo wa kusajili wachezaji wanaoshindani, pesa hamna.
Pesa.
Uwezo wa kusajili wachezaji wanaoshindana. Sasa hivi wamemgeukia Mangungu. Atatoka Mangungu na natamani atoke wajifunze hapa, watokee viongozi.
Walimgeukia Mo.
Mimi nakusema Teddy, watokee viongozi Simba wenye uwezo wa kuwa na ubunifu wa kwanza kwenye idara yao ya ufundi. Unajua kupata wachezaji wazuri si pesa tu, kuwa na watu wazuri wabunifu wa kutafuta njia sahihi za kupata wachezaji. Lakini pili, viongozi wabunifu wa vyanzo vya mapato nje na bajeti ya Mo. Tunaona Yanga hapa wanafukuzana mikataba kila leo. Tunaona mikataba inafanyika kila leo, mara huko pikipiki, mara simu, zile ni pesa zinaingia kwenye club.
Kuna kitu nimekinotice hapo nikukatishe kidogo. Ukiangalia ule mfumo wa uongozi wa Yanga katika level ya mpira, wote wale wana idea na football. Mpaka mwenezi yule tunamuita Jimmy Kindoki ana idea ya ukocha. Hii inasaidia pia.
Inasaidia sana, lakini Yanga sio idea ya football, wana idea biashara.
Mpaka Ally Kamwe na wote.
Hersi yule ni msimamizi wa biashara za GSM, lakini huko ndo rais wa Yanga. Arafat ni watu wa biashara, lakini wanaongozwa na watu wa mpira. Unajua biashara na usimamizi wake na mambo mengine. Ndio maana Yanga unaweza kuona kuna ubunifu kwenye masuala yao ya masuala ya kibiashara, kutanua biashara, na kwenye idara ya ufundi wanaheshima. Kwanza wanaheshima, wanajitahidi kufanya kazi na watu wa ufundi. Na sio wale, mwangalie Ntine. Ntine ni coach by profession. Kwao wanamtumia kama CEO. Sasa CEO kwenye timu awe ni mtu ambaye ana weledi na mambo anayofanya. Ndio maana nimekuwa nikitoa mfano, angalia mtu kama Beppe Marotta Inter Milan na mafanikio anayopata Italy sasa hivi. Anakaa mtu anayeuelewa mpira anasimamia. Hersi ni mtu wa mpira. Na sio mpira, alienda shule. Watu walicheka hapa. Mara ya kwanza Yanga 2016 17 wanakuja La Liga hapa, watu wanacheka La Liga nini bwana? Hawa La Liga ndio wameleta matunda leo miaka mitano baadaye.
Hauyasogea hapa.
Kwa maana walijengewa uwezo kina Hersi. Timu ya mpira haiwezi kuendeshwa bila nguvu ya kifedha. Mtamsajili nani mtashindwa? Mtamsajili nani? Leo watu wanamlalamikia Mo ongeze hela, Mo atoe hela nyumbani kwake alete. Mo kashaweka za kwake ndio zimeishia hapo. Na anasema kila siku timu inanitia hasara, maana yake anaongeza bajeti ya ziada. Watafutwe viongozi Simba wabunifu. Wabunifu kwenye eneo moja. Kwanza ubunifu, kuna uwezo mzuri kuwa na idara moja bora ya ufundi, kuwa na watu sahihi ambao wanaweza wakaisaidia timu kupata wachezaji bora kwa gharama rahisi. Hilo la kwanza.
Ndio.
Lakini pili, viongozi wabunifu kutafuta vyanzo vya mapato kwa faida ya timu, kwa sababu hii 51% Simba ni zero cost, haipo. Hakuna hiyo pesa 51% mpaka sasa hivi. Na hoja zote zimebaki kwa michakato haijakamilika. Hata Yanga mchakato haujakamilika. Juzi ndio ametengeneza kamati. Lakini mafanikio sio mchakato. Mchakato wa kusimamia timu ni jambo lingine, na timu kuendelea kupata mafanikio ni jambo lingine.
Jingine.
Sasa wao wasimame kwamba sasa hivi Simba panatakiwa ubunifu Kuboresha idara ya ufundi, kuangalia vyanzo vya mapato vitakaoboresha usajili wao kwa mkubwa, ili huyo Mo anayetamani aendelee kuongeza bajeti wakati yeye mwenyewe kaingia Simba kibiashara, kwa sababu kuwa mwekezaji ni biashara. Atoe pesa atoke wapi? Aweke tu. Aweke, hapana. Ukiangalia GSM Yanga wana utaratibu mzuri. Na ukiangalia kuna maeneo Yanga wananufaika GSM kuliko jambo lolote. Jezi za Yanga zinasimamiwa na GSM, wana faida zake kule. Na wamwache, ndio atakopata na yeye. Lakini mkienda kwenye maeneo mengine ana mikataba yake. Sasa wao wanatakiwa ubunifu kuboresha budget. Sababu sasa hivi budget ya Yanga kwa haraka haraka inaweza kwa timu kuendesha timu inaweza kana izidi Simba bajeti mara mbili.
Lakini kimaandishi na tulioambiwa ya Simba ni kubwa kuliko ya Yanga.
Ndio maana budget inaitwa ni makadirio. Yale ni makadirio yale. Yale ya budget ile ya Simba ile ya mwaka ule ni makadirio.
Makadirio ya bajeti na walitamba kweli kweli.
Sasa makadirio tukata hata ifike bilioni 50 ni makadirio. Ufanisi wa bajeti yao ni ile ambayo inakwenda kwenye execution, kwenda kwa utendaji.
Tuitazame michuano hii ya Muungano Cup. Michuano hii ni mipya. Jana Simba wamecheza, wamepata ushindi wa magoli 2. Inaweza kuwa na faida na Simba tunapokwenda kumalizia michezo hii kadhaa ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kuna kitu ambacho Benchikha anaweza akarekebisha kikosi chake kupitia michuano hii,
Kwa maana kurekebisha kikosi chake kupitia michuano hii
ama ikawa na faida yoyote katika upande wa ligi kuu?
inaweza kategemea, kwa sababu ameanza kupata mabadiliko kwenye kikosi. Nafikiri nimeona jana baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuwapa nafasi. Sikumuona Saido jana kwenye kikosi kwa vijana, akatoa nafasi kwa vijana, lakini ndio michuano ya kuwapa nafasi wachezaji ambao wapata nafasi ya kucheza.
Ametoa kwa vijana vijana.
Unajua wachezaji, kunapokuwa na michuano mingi, mnawapa nafasi wachezaji wasiopata nafasi ya kucheza nao wacheze. Lakini kwenye ligi kuu bado tunarudi pale pale. Hawa waliopewa nafasi kule bado kwenye ligi washapewa nafasi na mshindo kuonyesha. Chasambi sikacheza baadhi ya mechi kadhaa.
Kacheza ndio.
Nini hasa ambacho unakiona kutoka kwake? Nini hasa? Maana tusitake kufanya vitu hatuvioni. Tunaona wachezaji wanaopewa nafasi na huku tumeona wakina Kaze ndio juzi wamepewa nafasi tumeona.
Ambiwa
Kwa hiyo kuwapa nafasi wachezaji sio wapewe tu. Anaenda kuthibitisha kitu gani? Tunaona vijana wenzetu wanacheza, kijana mni mdogo anaonyesha kitu kikubwa. Kwa kumpa mtu nafasi apewi tu kama uhondo fulani, apewe acheze, acheze nini? Football inataka matokeo. Kama unaweza kumchezesha mtu tu afurahishe watu, matokeo ndio. Lakini ukweli unabaki kama unachokisema Teddy kwamba pengine michuano hii inaweza ikaimarisha kwa kiwango fulani Simba kutoa nafasi kwa wachezaji wengine kwa michezo kadhaa iliyobakia ligi. Lakini kubwa nafikiri inaweza ikatoa jicho na sura yao kwa wachezaji ambao wana pengine wanatamani kuwaacha wakawaona sasa hivi wakajua hapa tunaongeza nini. Lakini ukweli ubaki pale pale kwamba klabu yao ya Simba kwa wakati huu shida sio uongozi. Shida ya Simba, wataalamu madaktari wanasema binadamu akiwa anaumwa leo umepewa dawa za malaria, umeambiwa na malaria, umepewa dawa ya malaria, kesho unarudia tena unaoma nyingine. Wanafanya kitu wanasema full blood picture.
Wanakutazama mwili mzima.
FBP ni full blood picture. Unapimwa damu, unaangalia una kishida gani. Unaweza ukawa una infection nyingine nje ya hilo. Simba ukiangalia ni full blood picture. Muundo wa timu yao ndio shida. Kuliko Mo, kuliko Mangungu. Muundo wa timu yao ndio shida. Na hili lazima tuseme, full blood picture yao ukiangalia idara ya ufundi ina shida, idara ya utawala ina shida, mfumo wa uwekezaji nao una shida. Sasa hii ni full blood picture. Cha kwanza lazima watazame shida yao iko wapi. Leo Mangungu atatoka, alafu atakayekuja ataleta hela pale.
Shida itabaki pale pale.
Atoleta, atafukuzwa mwingine. Kwa hiyo shida ya Simba ni full blood picture. Wana matatizo mengi, wasiangalie tatizo moja. Leo tukiangalia Simba wanasema wachezaji, wanasahau na kocha kakaa na hii timu muda mrefu tu. Si kwamba ana excuse. Benchikha ana excuse. Kakaa na timu muda mrefu. Sasa hivi wanaambia ngoja mwache Benchikha. Oh, kwa nini mwache kina Baleke? Benchikha Baleke hajawaacha. Wameachwa na management. Kawakuta wenyewe Mazembe wamemtaka mchezaji watu wameshindwa kulipa, kaondoka. Na kabla hajaondoka Baleke, kabla hajaondoka Fili, mashabiki wa Simba wenyewe, Fili aondoke bana, tumemchoka, tuletewe watu. Watu ndio wao kina Jobe na mwenzake Fred. Mmewapokea. Sasa shida nini? Hapa shida nani? Shida ni hao, ni management yao nzima katika uwekezaji na mpango wa timu yao.
Ndio.
Ndio shida kubwa.
Kwa hiyo bwana, tumalizie bwana Braza, tunakubaliana bwana Zuberi kwamba dirisha kubwa tutarajie makubwa pia kwa Simba kwenda kusajili sajili na michakato mingine.
Sio kusajili tu, wabadilishe mtazamo wa namna ya kuisimamia timu yao katika mazingira haya haya. Tukatai michakato mingine ni ya serikali kwa pembeni, wasisingizie sana hiyo ibaki, lakini namna ya kusimamia timu yao, cha kwanza wasimame kwenye usajili vizuri, na usajili waangalie kama una fedha, kuwa mzuri kwenye kuvizia wachezaji wa gharama ndogo wazuri, wazuri wa gharama ndogo.
Lakini wazuri.
Kuna watu hata media hizi, unashangaa mtu anakimbilia mkoani kutafuta, tuko media hapa, mtu anakimbilia mkoani kutafuta watangazaji wazuri wa gharama ndogo alete mjini, kwa sababu ndo hata mpira kwa hivyo.
Kuna mchezaji mmoja hivi nilikuwa nadokezewa bwana Simba waliletewa Ibrahim Bacca kwa gharama ndogo.
Akili ya kazi ile ndo akili ya kazi.
Wakakataa akaenda Yanga.
Akaenda Yanga. Sasa mtu kaleta, na sio Yanga, washakataa wachezaji wengine yao, sasa wamekataliwa Simba, watu wampeleka, watu bei kubwa bwana. Lakini watu watumie akili nzuri kwenye usajili, lakini kubwa wawe na watu sahihi kwenye idara yao ya ufundi.
Tayari kweli kweli. Ndio.
Kuna shida. Likaa mimi kikao, mahojiano alifanya na Murtaza Mangungu mahala. Moji, timu kubwa mnakosaje mkurugenzi wa ufundi? Alikiri mwenyekiti wao vizuri tu. Tena bila utata, ni kwa sababu naye anakubali mapokeo. Akasema tunataka kuliangalia kuboresha. Kwa hilo, lakini mimi sitaki kuwasemea vibaya. Mangungu huyo mwache atoke, leteni mtu wenu hapa.
Na tuwe anafanya
Haya wanaomwambia mwezi wa tatu haufiki mwakani. Watatoka tena, toka tukutaki. Shida ni fedha. Watu walete akili. Sijamsikia hata mmoja. Unajua wanasema anguko la taasisi nyingi duniani na Afrika ni kupenda kuweka malengo bila kuangalia mikakati. Hapa hakuna mtu yote analeta mkakati kwamba sina timu inaenda kusajili kwa mkakati gani?
Mfukoni kuna hela.
Kushindana au wachezaji wanaocheza klabu bingwa Afrika ama kwenda kutafuta wachezaji bora vijana kwa mpango upi? Mikakati ndio inaweza kusaidia timu. Kwa mfano, sisi sote mashahidi. Manchester United ile tunaiona. Sir Jim unafikiri amechukua Manchester United yote? Glazer amesema kabisa, mimi niko hapa nimeshapoteza mvuto, naambiwa sifai.
Asilimia tu.
Nikitaka mwekezaji aingie kwenye idara ya ufundi. Kama hela yako peleka kwenye simu, tufanye usajili, ndio bilioni 1.3 iko pale.
Na ndo kaingia kule.
Ndio kiburi chao sasa. Sasa hivi mchezaji wote wanamtaka wao, mipango yote wanaitaka kwa sababu kuna fedha. Hata Simba sasa hivi kinachowanyima furaha mashabiki wao ni idara ya ufundi ambayo haina sporting director. Huko hawajui kocha mzuri nani, kocha mbaya nani. Wamemleta Robertinho anafanana na Benchika, wanafanana na falsafa kwa sababu hakuna mtu kamili.
Benchika.
Kwa hivyo kule ndio kunatakiwa kuwe na watu, na watu huko wasilete maneno. Mikakati ipi? Ya kwanza ndio hii. Angalieni dilini na wachezaji wazuri wa gharama ndogo. Hamwezi, tafuteni mipango, chaneni pochi, mshindane na watu sokoni. Yote ni mipango ya kuendesha timu, lakini moja na mpango. Tunakwenda na long run ama short run. Kwenye hii timu tuliokuwa nayo ni wapi tuongeze nguvu? Ama ndo mcheze na akili za mashabiki, timu yote ivunjwe. Leo Baka hawamtaki, Kapombe hawamtaki, si nani hawamtaki.
Sasa mwisho wa siku bwana timu nzima inatimuliwa.
Mnakuja kumsajili nani? Mtasajili mashabiki. Hivi vitu vyote viangaliwe kwa ukubwa. Ndio kitu kinachotakiwa kufanyika. Lakini leo shida mwenyekiti. Mwenyekiti nini? Timu imefeli usajili. Rudini kwenye usajili. Ni idara moja tu kwenye timu. Ndio maana nikasema hawa wanatakiwa wajue full blood picture. Shida yao ya timu ni. Lakini unarudi kwa mwekezaji. Mwekezaji ana asilimia 49 tu kwenye timu yenu. 51 zenu hizi hazina tija mpaka leo. Na huku ndio yuko mwenyekiti huko. Na hata katiba yao ndio maana mwekezaji kajipa kipaumbele sana. Kama mwenyekiti aje kama mjumbe sasa, yeye hana hata shilingi kwa ajili kufanya nini? Lakini Yanga wao wametengeneza kwamba zile 49 zao wamezigawanya kwa watu watatu. Kwa hiyo mwenyekiti wa klabu anakuja kule kama mjumbe, mwenyekiti wa bodi.
Mwenyekiti
Simba huwezi kuwa mwenyekiti wa bodi wewe huna hata shilingi huko.
unakujaje huku unakuja
Unakujaje? Na ndio muundo wameweka kwenye katiba. Sasa hivi hicho kipengele naona ndio anakipambania kiondoke. Kwa hiyo ni mpango ambao mimi naamini kama wakituta tena, lakini ukweli ubaki pale pale. Wao wana shida yao ni full blood picture. Wana tatizo kubwa kuliko Mangungu, kuliko kufukuza wachezaji. Wanatakiwa ione klabu yao, watafute watu ambao Teddy watakuwa wabunifu kuiendesha klabu kisasa.
Ndio.
Klabu inataka mikakati, sio ujanja ujanja maneno na mashabiki hamwezi kufika mbali. Yanga waone mikakati imejaa mingi kweli.
Haitaki.
Mingi mno.
Na tunaona kinacho matokeo yake.
Sasa hivi wana mipango, timu za vijana wanawekeza nguvu, uwekezaji mzuri wa usajili, unaona wanajitai na vilabu vingine pembeni kwa ajili ya kufanya biashara. Sasa hivi kama wamejiwekea kwa utawala Kongo, na nina hakika msimu ujao wana wachezaji kutoka Kongo wazuri sana hawa Yanga. Na kuna kitu nakiona, Wana utawala Kongo pale Lubumbashi.
Sawa. Tusubiri tuone.
Sasa hivi imekuwa kama mtu akila mchezaji mzuri Kongo apeleke Yanga. Hersi katengeneza utawala. Sasa ni kujitengenezea mazingira hayo.
Sawa, bwana nikushukuru sana. Wakati mwingine tena nikutakia kila laheri na kazi njema.
Nimekushukuru sana. Asante sana. Asante sana, shukuru sana.
Bwana huyo ni Zuberi George, mchambuzi wa soka, tukipata madini mawili matatu kutokea kwake akizungumzia Simba na kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri mara baada ya michuano mipya hii ya Muungano Cup ambayo inaendelea huko visiwani Zanzibar, ikiwa tayari Simba wamekwisha kutinga fainali. Katika upande huu watalichukua kombe hili ama ndio watakubali msimu huu kutoka kapa ama kutoka patupu? Tusubirie tuone. Jina langu ni Teddy Tiro, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.